Tumeongozana na diwani wa kata Pugu Frank Joseph Mang'ati ambaye kafika katika eneo hili. Eneo hili kidogo limekuwa lina sintofahamu baada ya miaka kadhaa, lakini limeshindwa kutengenezeka kwa soko. Lakini tumefika leo hii na kuna baadhi ya mambo yanaweza kuchakatwa na kuweza kupatwa uvumbuzi kwa ajili ya kwenda sasa kutimiza ile azima ya wananchi wa Kinyamwezi kuweza kupata soko. Pembeni yangu nipo na mamangu hapa, lakini pia nataka nimpe fursa uweze kutuambia jina lake, lakini pia niambie ni namna gani kajisikia baada ya kuona Frank Joseph Mang'ati diwani wa kata Pugu ameweza kufika katika eneo hili na kwenda kutatua changamoto zao za muda mrefu. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Kwa majina?
Naitwa Pastor Penina John.
Una kipi sasa cha kuzungumza kulingana na hichi kilichoenda kutokea mahali hapa?
Kwa kweli mimi napenda kumshukuru Mungu na hasa niweze kumshukuru Mungu kutupa diwani mwenye mzigo na wananchi wake. Sisi kama wananchi wa Kinyamwezi tumehangaika sana kwa muda mrefu, hatuna soko, lakini soko hii tulitafuta kwa bidii, lakini ikawa na sitofahamu. Lakini kwa sababu tunaye diwani mchapakazi na sasa soko letu linafunguliwa, kwa kweli tunamshukuru Mungu. Tano mbele akifanya vyema, Mungu nambariki, soko la Kinyamwezi lifunguliwe kwa neema ya Mungu.
Okay, nini rai yako sasa kwa wananchi wa awali kabisa ambao waliweza kupata nafasi ya kuweka kizimba katika maeneo haya?
Rai yangu ni kwamba wana Kinyamwezi, kizimba hiki kitakuwa ni cha mfano katika kata ya Kinyamwezi. Hii ni mfano ulio bora kwa sababu hatuna soko wala hatuna barabara, lakini kwa sababu diwani wetu amesema na mnada tunaletewa hapa, kwa kweli tunamfurahia diwani wetu.
Lakini pia nataka nimtafute mtu mwingine pia aweze kutuambia namna tathmini yake ilivyokuwa. Tumeshuhudia diwani wa kata Pugu Frank Mang'ati ameweza kufika katika eneo hili. Mamangu, shikamoo.
Marhaba babangu.
Okay, ni namna gani sasa umeweza kujisikia baada ya kuona kwamba diwani wa kata Pugu ameweza kufika katika eneo hili ambalo mara nyingi limekuwa lina sintofahamu kuhusu kujengwa kwa soko hili?
Kwa kweli kwanza ni jambo la kushukuru sana. Ukisikia kazi na utu, utu ndo huu. Kwa sababu ni muda mrefu sana kama wenzangu pale walivyoongea kuhusu ili eneo la soko, tumepata tabu sana, mara tumerudishwa, tumenjoo, tumerudishwa. Lakini naona sasa hivi diwani wetu kwa kweli amesimama, yuko imara, anatutetea sisi wana Kinyamwezi ili tupate soko, kwa sababu kweli soko hatuna kabisa. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu na tunamuombea sana, alipoanza akamalizie soko tukalipata.
Okay, na umesema mwenyewe kwa maana kwamba mnamshukuru Frank Joseph Mang'ati ambaye yeye ni diwani wa kata Pugu. Lakini je, jambo hili kwako wewe huwa linaleta taswira ya aina gani?
Kwa kweli mimi sioni kama kuna labda taswira ambayo ni mbaya, naona ni taswira nzuri, tunaona mwanga mbele yetu. Ukiona wameshindwa mitano, wameshindwa, lakini yeye ameanza kama alivyoahidi. Tunamuombea ahadi zake zikawe ni za kweli.
Shukrani sana kwa muda wako.
Asante babangu.
Naam, lakini okay, asante. Lakini pia bado nataka niweze kutafuta mtu mwingine ili angalau jenda iweze kubalance, kwa maana kwamba tuwezi tukaondoka hapa tukaongea tu na mama zetu, lakini pia ngoja tuzungumze hata na baba zetu angalau hata mmoja, ili naye pia aweze kutuambia ni namna gani ili jambo ameweza kulichukua katika muono wa aina gani. Father, shikamoo.
Mara vipi hali basi?
Kwa majina?
Bwana anaitwa Bakari Nasoro Guzo, ni mkazi wa Pugu Kinyamwezi.
Okay.
Yeah.
Umesema toka awali pale kwa maana kwamba wewe ulizaliwa katika kitongoji hichi ukaondoka na umerudi tena. Na hapa miaka mingi sana kumekuwa kuna sintofahamu ya kujengwa soko hili. Leo hii naweza nikasema kwamba tayari kuna mwanga ambao tunaweza kuona kama taswira mbele yetu. Ukiwa kama wewe ni mkazi wa maeneo ya Kinyamwezi, una lipi la kuweza kulizungumzia?
Kiukweli kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu alivyotupa baraka hizi za kutuletea uongozi huu ambao uko tayari kutusikiliza sisi wananchi na mahitaji yetu. Kwa tulipambana kwa muda mrefu yapita miaka 10 sasa katika hali ya kupambania ili eneo ili tuweze kuweka maendeleo na kuweza kupata soko, lakini haikuwa bahati kwa upande wetu mpaka tu leo Mwenyezi Mungu alitujalia kutuletea diwani wetu huyu pamoja na mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa. Kwa kweli wamekuwa ni wasikivu na siku ya leo tayari hii adhima ya ufunguzi wa hili soko na uendelezaji wa hili soko imeshafikia. Kwa hiyo kwa upande wangu niseme kwamba nina furaha kubwa sana kwa sababu tayari ile ndoto ambayo tulikuwa tukiota siku zote leo inaenda kutimia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Shukrani sana kwa muda wako.
Naam, inshallah, asante sana.
Naam, bado tupo hapa, nataka tuweze kuzungumza na mwenyekiti wa soko hili ambaye pia ameweza kufika katika eneo hili, naye pia aweze kutuambia tathmini yake namna gani ameweza kulichukulia jambo hili, na tumeshuhudia Frank Joseph Mang'ati ambaye ni diwani wa kata Pugu ameweza kufika katika eneo hili kuweza kulitolea uvumbuzi. Mwenyekiti wa soko, kwanza shikamoo.
Marhaba.
Kwa majina?
Naitwa Lucas Marco Kayoza.
Aise, huyu bwana kwanza kabisa ni wajina wangu. Nataka pia uweze kuniambia sasa umejisikiaje kuona kwamba diwani wa kata Pugu Frank Joseph Mang'ati ameweza kufika katika eneo hili na kuweza kutoa mwanga au taswira kwamba nini kiende kafanyike katika soko hili.
Kwa kweli mimi kama kiongozi, kuanzia ile siku ambayo mheshimiwa diwani alinipigia simu, bahati nzuri nilikuwa kwenye mapumziko ya mwaka mpya nyumbani Bukoba, lakini kwa simu yake nilipokea tu siku hiyo hiyo nilichukua hatua ya kurudi. Na niliporudi hapa nilikuwa moja kwa moja ofisini kwake, kwa sababu nilifika masiara.
Lakini kufika pale kwake alinielezea ili zumuni na akanituma nipitie watu wako tayari, na kweli kila mtu nipitia, kila kitu kilikuwa sawa, watu wote walikuwa tayari, walitikia na walifurahi sana. Basi kuanzia hapo tulipanga kikao na hatimaye leo amefika. Kwa kweli mimi kwa niaba yangu na kwa niaba ya wadau wetu wa soko tumefurahi sana, tumefarijika sana na tutafanya vizuri, hautegemei kufanya makosa aina yoyote.
Okay. Ndani ya sekunde kadhaa nataka pia uweze kutuambia nini rai yako sasa kwa viongozi wenzio, kwa sababu tayari tumeshaona maono kwa maana kwamba soko tayari rasmi linaanza kujengwa.
Mimi kama mwenyekiti napenda kuwasihi viongozi wenzangu, hasa wewe nauongoza, tuachane na mambo ya vishawishi. Hapa vishawishi vingi sana kwa kweli, tunyoke tufanye kazi kama tulivyoelekezwa na mheshimiwa diwani, tusikiuke kwa tamaa ambazo hazina maana yoyote. Hii kazi tumefanya nguvu nyingi kuiendeleza, tusiharibie hapa, ni bora tumalizie vizuri.